Tanzanite, madini pekee duniani ambayo hupatikana nchini Tanzania tu. Jina hili la Tanzanite ndilo limetumika katika jengo la Shirika la Reli Tanzania, ikiwa ni kuipa thamani reli ya kisasa SGR. Treni hizi za mfumo wa umeme zinatarajiwa kufika katika nchi jirani na Tanzania ikiwemo Rwanda, Bujumbura, Burundi na hatimaye Goma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hili ndilo jengo lililobeba sura ya Tanzanite, ambapo hii leo wajumbe kutoka DRC na Watanzania wamefika katika jengo hili kujionea mradi huu ulipofikia.
Cha train kinavyoonekana, na hizi ni line za umeme, na nimesikia kwamba kuna
Katika kukamilisha matembezi yao katika mradi huu wa SGR, wajumbe hawa wakaeleza matumaini yao.
Tumepata ugeni wa waziri wetu wawili kutoka DRC ambao wanashirikia miundombinu, na tumemaliza kikao cha kwanza kwa ajili ya ushirikiano wa ujenzi wa miundombinu kati ya Tanzania na Burundi. Na sasa hivi tumekuja kutembelea kituo chetu cha DRC, kituo chetu cha station hapa ambacho tumejenga station ya kisasa. Na tumefanya hivyo kwa sababu tuna mradi mkubwa unaendelea kati ya Tanzania, Burundi na DRC. Kwa vile tumewakaribisha Mheshimiwa Waziri waone kazi ambayo tunaifanya, na sasa hivi tunaelekea bandarini kuangalia kazi nyingine, kwa sababu haya ndio yatakuwa malengo makubwa kwa ajili ya usafirishaji kati ya Tanzania na DRC.
Watanzania wamekuwa wakifahamu kuhusiana na mipango ya mradi huo, lakini nini hasa kinafuata mara baada ya hivi na
Definitely baada ya mipango ni utekelezaji. Unapanga alafu unatekeleza.
Unajua kama kuko ma project yenye tumetayarisha katika nchi yetu ya DRC na Tanzania, na katika ile project kuko project ya railways, na ingekuwa vizuri tukue hapa kuangalia yenye inafanyikiwa hapa, na tunafurahi kuona kama nchi Tanzania tunaweza kama jitayarisha juu ya hii ma project tuko nayo, juu tunaona kama ma railways ilishatengeneziwa, na kenye tunafurahi sana kuona ni kuona kama wanafanya vitu, wanafanya teknolojia mpya yenye itaruhusu tukue tunabeba mizigo ya mingi. Unajua kama nchi sawa DRC iko na ma minerals, na nawaza kama hii njia ya railways itakuwa njia inaweza kutusaidia kupitisha ma tons za minerals zetu. Donc vraiment tunafurahi sana kazi, tunaona kama kazi inaendelea, na tunasikia kama itakuwa some way tunaweza mu February, gisi minister anasema February ya next year, na tena tunaweza kama itakuwa kitu muhimu sana juu ya project tuko nayo ya kusema tujenge railways ya katika Tanzania, Burundi na DRC.
Ni furaha kubwa kwa sababu tunaona kama kazi kunafanyika hapa Tanzania, na hivi pia tunatia kitumaini kama watakuja pale petu Tanganyika, mji wa Kalemie, kufanya hivyo hivyo, na tunatamani kama kazi ianze kwa mbio mbio na tukue na mambo mpya kule kwetu. Asante.
Reli yenye geji sanifu ikiwa na upana wa milimita 1435. Reli hii imejengwa mahususi kwa kupunguza gharama za usafirishaji kutoka nchini Tanzania kwenda nchi za ushoroba wa kati. Na reli hii itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kubeba tani 10,000 kwa siku. Fuatana nasi. Mtazamaji, kupitia sera ya kitaifa na mkakati wa nchi kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025, ni dhahiri na lazima kwa taifa kuwa na miundombinu imara. Ujenzi wa reli ni nguzo kubwa katika kuchochea na kupunguza gharama na muda wa safari kwa abiria na mizigo. Mataifa yenye nguvu duniani yamejengwa na kujikita katika miundombinu imara kwenye utoaji wa huduma za usafiri wa haraka kutoka mji mmoja hadi mwingine. Tanzania nayo inapita hapa.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Frank Buriro, mimi ni Zaituni Mkwama.